Mwisho tumalizieni na changamoto za ujana, haswa katika kipindi hiki. Vijana, niwaambie jambo la kwanza ambayo nizungumze changamoto kwa njia hiyo. Ikiwa uko ndani ya ndoa, kijana mwanamke au kijana mwanamume, shikilia sana ndoa yako, shikilia sana. Na naweza kusema kwamba mwisho wa kuoa ilikuwa 2005. Mwisho wa kuoa ilikuwa 2000 na, lakini baada ya kuingia hizi tamthilia kuanzia miaka hiyo, tamthilia, simu, sasa hivi kuoa ni jambo la kubahatisha sana. Kumpata mke wa kumwoa na mke kumpata mume wa kumwoa ni kubahatisha mno. Wengi si wa kweli. Sisemi kwamba ambaye hujaoa usioe kwa maneno haya, oa, lakini uliokuwa na mke mshikilie vizuri mkeo, na mke aliyekuwa na mume amshikilie sana vizuri mumewe. Yaani uone kwamba Mwenyezi Mungu amekupa tunu kubwa mno inayoitwa ndoa. Kwa sasa hivi kupatikana ni ghali, ni ngumu mno. Kuna pamoja. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu changamoto za wakati huu ni nyingi. Juzi ni jana ile, ni juzi ile msikitini tulizungumzia kuingizwa sasa katika hii dunia haya madoli, masanamu haya ya kike. Mlielewa vizuri ile mada hiyo. Kwa mwanamume ambaye yuko ndani ya ndoa, kama hajashikilia vizuri ndoa yake, na changamoto ya wakati ndio hiyo, hawezi kudumu na huyo mke wake. Kushikilia ndoa vizuri ziko njia zake. Moja, epukeni sana miongozo ya vijiweni kuhusu ndoa. Kule vijiweni hakika kabisa huwezi kupata miongozo sahihi kuhusu ndoa. Sana itakuwa kwamba anakusumbua. Unasumbuliwa vipi na mke wewe? Wewe unaona kama mwanamke bwana. Kule ni kupandishwa hasira tu. Vijiweni kazi yake kupandishwa hasira. Wewe unasumbuliwa na mke? Mimi sisumbuliwi, piga buti tu. Vile anavyokupandisha hasira, wewe umetaka kwenda kutaka mwongozo kwa kijana mwenzako, bwana ndoa yangu inanisumbua sana, lakini kijiweni. Nifanyeje? Za mwanamke anakusumbuaje bwana wewe? Piga ndonga tu. Piga tu. Mimi sisumbuliwi bwana, sifanyi mjinga kama wewe. Anakupandisha hasira, ukirudi nyumbani jambo la kwanza unamtafutia kosa kidogo tu yule mwanamke ili umkung'ute. Ni mwongozo unapatikana huko. Ili ndoa yako idumu, lazimiana na watu wa kheri, haswa katika zama hizi, wa kuongoze, haswa katika vinginevyo mzee utamwona kila mwanamke hafai, utampa talaka, atakuja mwingine utampa talaka, atakuja mwingine utampa talaka. Lazima upate murshid. Vijana sasa hivi ni lazima upate mtu makini wa kukuongoza katika masala ya ndoa. Ndoa zina changamoto kubwa sana, na miongozo ambayo haifai ya ndoa ni mingi, lakini na teknolojia nayo imeleta vitu vingi sana vya kuharibu maisha. Teknolojia ina faida zake, lakini hasara zake pia ni kubwa mno. Kwa hiyo hili nilitaka niwazungumzie katika changamoto, kuwahusia, kama una ndoa ishikilie, iboreshe.
Boreshe ndoa yako mpaka ikae vizuri, kwa sababu ni bahati kubwa kuwepo kwenye ndoa katika kipindi hiki. Hili neno bahati kubwa, na hakika baada ya miaka miwili mtalielewa vizuri zaidi. Sasa hivi unaweza usielewe. Lakini kama uko ndani ya ndoa una bahati kubwa kweli, Mungu amekupa neema kubwa, ishikilie. Lakini la pili, shikilia sana dini yako. Shikilia sana dini yako. Kwa nini dini? Kwa sababu ulimwengu tunaofuata sasa, sababu dunia nzima kusema kweli inaongozwa na watu wanaoonekana ndo wa juu duniani, mataifa makubwa. Mataifa makubwa sasa yanaonekana kwamba ndio vinara vya kuharibu maadili na kuharibu utu wa mtu. Usiposhikilia dini, hasara yake ni kubwa mno. Nilikuwa namsikiliza, si ni Profesa Janabi yule, Mungu amjalie kheri kwa darasa nyingi anazoelimisha, au daktari gani simkumbuki. Ndio matatizo ya kuwa mtu mzima anapo kidogo kumbukumbu zinaondoka. Lakini katika jambo alolisema nalotisha, asema matatizo ya figo hivi sasa sehemu kubwa sana ni vijana. Vijana wengi sana wana matatizo ya figo. Hawa wanaosema ni wale wanaopokea watu pale hospitalini, na baadhi ya wazee wanaoumwa na figo imekuwa faraja yao kuona na vijana nao pia kumbe wanaumwa, anapata nafuu. Ni kama vile wazee kwamba kifo cha wengi ni harusi. Sasa unajua kwa nini? Ni kwa sababu vijana wengi wameiacha dini. Ndio maana nasema katika ujana wako shikilia dini, ujana wako ubaki vizuri. Wameiacha dini vipi? Kijana anakula kila kitu kilichoharamishwa, anavuta bangi. Na sasa vijana wanasema bora hata hiyo bangi kuliko smart jini. Smart jini si kando naitangaza. Mimi nasikia tu, sijajua ya mambo. Lakini kuna vilevi vya kila aina. Kijana mdogo ndo kanga sasa, kijana unakunywa energy drink naona nguvu. Maji, kunywa maji hanywi. Ule ujana wake unaporomoka kwa nguvu, lakini ukitazama kila kinachoporomosha ujana ni kuwa mbali na taa ya Mwenyezi Mungu. Niwaambieni vijana jambo ambalo mnalijua, niwakumbushe alafu niwapeleke kwenye dini. Ukimwona mchezaji mpira mathalan acheza mpira vizuri sana, na nyinyi vijana mnamshangilia sana kwa kucheza mpira vizuri, jua kaepuka yote aliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu kabisa. Ili ucheze mpira vizuri usiwe mzinifu. Ukiwa mzinifu huwezi. Na watu wengi wa mazoezi pia wanajua hilo, mazoezi ya karate na nini, kwamba ukiwa mzinifu huwezi. Kuna miko unaopewa. Wale wachezaji mpira wale wana miko, ukimwona tu acheza vizuri sana, jua huyu kaacha yote aliyoharamishwa, hatakiwi awe mlevi. Ndio maana moja ya kashfa ya wachezaji akiwa mlevi ni kashfa. Akiwa mlevi mpira wake utapotea. Karate bwana si haitaki zina. Inataka maadili. Ukimwona mchezaji mpira yuko vizuri sana, jua havuti sigara.
Ni mtu anayejichunga na mabinti. Sasa na wewe ukitaka ushangiliwe katika kazi yako, epukana na haramu. Pamoja na kwamba wale wanafanya kwa ajili ya maslahi yao, na wewe fanya kwa maslahi yako. Kwa moja ya changamoto inayokabili vijana ni ndoa zao, lakini la pili kukosa wakati unaotosha wa kumwelekea Mwenyezi Mungu, wakati unaotosha wa kutengeneza hata maisha yako. Vijana wengi sasa hivi wako kwenye simu, na hiyo TikTok ndio kabisa kwa vijana, ndivyo sivyo? Unaweza ukatumia hata masaa 3 pale, hujihisi kama umetumia muda, sio? Na ile ikishakuwa ni ulevi, muda mwingi sana utaupoteza kwenye simu. Kwa hiyo utakuta vijana wengi watafumwa na uzee. Amefumwa na uzee, hajauandaa kwa sababu ya hii kukosa wakati kwa sababu ya simu. Chukueni haya maneno myafanyie kazi. Lakini mbaya zaidi, anakosa wakati kijana wa kumwabudu Mungu wake kwa sababu ya changamoto za hizo nini, simu. Tulikuwa tunajadiliana na vijana, nimezoea kusema vijana wenzangu, nachukua mazoezi na wenzangu wengi, maana huyu bwana siwezi kumuita kijana mwenzangu, Ataona ninatafuta tu ujana. Lakini tulikuwa tunajadiliana kitu kimoja vijana, inaitwa single mother. Single mother, kumbe ni kampeni bwana, kampeni ya watu kutolewa kwenye ndoa. Hasu
Single, single.
kampeni hiyo ni wanawake wanashawishiwa, na mimi niliwahi kusikia siku moja kwenye redio kwamba mwanamke kwenye ndoa yupo jela, yuko jela. Mwanamke naye anatakiwa kuwa huru kama mwanamume anavyokuwa. Tena mbaya zaidi, wamefika mbali, uwe na uhuru wa yule unayempenda. Ukiwa kwenye ndoa huna uhuru wa unayemfanyaje, unayempenda. Kwa wanawake wajikomboe kwamba wawe huru. Ni bora uwe unajishughulisha, uwe na shughuli zako za maana na nini. Hii kuolewa hii achana nayo. Hilo jambo limeenea sana. Walikuwa kwenye ndoa wanang'oka kwenye ndoa, na ambao hawajaolewa hawaingii kwenye ndoa. Ndio maana nikasema shikilieni ndoa zenu. Namna kushikilia ndoa yako sio kuwa mbabe, ni kufanya fanya mpaka yule mke aone furaha ya kukaa ndani ya ndoa yako. Sio kuwa mbabe. Ukiwa mbabe mke utamwezea wapi? Kuna bwana mmoja simtaji, ana maneno yake yanatia uchungu kweli kweli, asema mke ni kama bahari. Najua bahari mpana sana, ukizuia Zanzibari kuna watu wanavua wapi? Bagamoyo. Lakini huyo mke kama bahari, jua ni yule ambaye hana dini. Ha? Ni yule ambaye hana dini. Dini, ndugu zangu, mshikilie sana dini. Mambo yanayokuja kutoka huko juu Ulaya kuletewa huku, Allahu akbar, bila dini huchomoki. Kitu kilichokuwa salama sasa hivi kuliko vyote katika maisha ya kijana ni kumfuata Mungu. Nimesikia kwamba, nimesikia, lazima niseme nimesikia kwamba kuanzia mwaka 2025 kutasherekewa sikukuu ya shetani kumshinda Mungu.
Unajua lengo nyinyi vijana kwamba shetani kamshinda Mungu, hiyo sikukuu ya dunia nzima. Allahu akbar. Sasa kipindi hiki usipoifuata dini, hasara haiwi kwa Mungu wala kwa shehe wala kwa kiongozi wa dini. Hasara inakuwa kwako wewe mwenyewe, waharibu maisha yako na waharibu akhera yako. Dunia yako itaharibika na akhera yako itaharibika. Haya yote niliyozungumza, nikisema nimalize vipengele nilivyovipanga, tutachukua muda mrefu, alafu tutafuta haya yaliyotangulia. Muhimu tumalizie hapa kusema kwamba kitakacho tusalimisha sisi ni kuifuata nini? Dini inavyotakiwa. Ndoa yako ili uwe na furaha nayo, kigezo cha kwanza ni dini. Sa furaha ya ndoa inaondoshwa na kutoaminiana, si ndivyo? Ndoa furaha ni kitu kimoja haswa ndio kinaondoa furaha ya ndoa, kimoja tu, kutoaminiana. Na ili muaminiane, hakuna sehemu yoyote inayoweza kukufanya umwamini mkeo au mke amwamini mume, ila ni yule mume au mke kushikamana na dini kama inavyotakikana. Yaani mke asimuogope mume, awe anampenda mumewe, bali amuogope sana Mwenyezi Mungu. Chukua hiyo, eh? Jitahidi mkeo asikuogope, bali akupende. La tatu, amuogope sana Mwenyezi Mungu. Jitahidi mume asikuogope kwa mke, bali akupende, ila muogope sana Mwenyezi Mungu. Utakuwa na furaha sana kwenye ndoa yako. Hiyo misemo ichukueni, tastarehe. Vinginevyo huwezi kuwa na raha kabisa. Ndio maana passwords hizi simu zote hizi ziko ngapi hapo? Hizi zote hizi zina password. Password nadhani maana yake kubwa ni lock, ni funguo, si ndio? Kufuli ya kufungia mambo yako. Lakini mimi ninavyofahamu sehemu kubwa password hutumika kwa kutoaminiana, ndivyo sivyo? Na ukiona simu ina password nyingi, jua hao watu waaminiani sana. So kuna password ya screen, eh? Na kuna password pia kwenye message, na kuna password kwenye WhatsApp, pia kuna password kwenye picha, eh? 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 Sasa wewe si mtu wa mashehe shehe, password kwenye picha ya nini? Kuna mke anayeogopa kumuona shekhe. Sasa password ya picha kwenye nini? Yaani msingi wake kutoaminiana. Kwa kuwa na hizi password nyingi mno kwenye simu ni dalili ya kwamba maadili ni mabaya sana. Na katika jambo mwanamume mwenye hofu nalo zaidi ni kutojua simu yake iko wapi, si ndio? Na hofu inazidi pale akigundua kwamba simu yake kakamata mkewe, alafu hana hakika mke anajua password hajui. Sasa maisha ya namna hiyo yanafutwa na dini. Haya maisha mabaya kabisa ya kuwa na wasiwasi mkubwa kiasi hicho. Na mume naye na mke naye ndio hivyo hivyo. Simu yake, kuna mwanamke nasikia bwana, kuna mwanamke mmoja alipiga kelele akasema subhanallah, maana mtu wa dini, mtu wa majalabibu, jifunika vizuri tu, subhanallah, nimekwisha, nimekwisha ndugu zangu. Nini? Simu yangu anayo mume wangu. Aha. Hili na kujifunika kote huko.
Sasa kujenga msingi wa kuaminiana, ndugu zangu vijana, msingi wa kuaminiana katika ndoa wallahi ni kumwogopa Mungu, kujiingiza katika dini kikamilifu. Mke wako ukimwona kapendeza utafurahi, lakini siku hizi si wataka mke apendeze, lakini pia akipendeza kwa zama hizi mume anakunja uso. Wewe sikuelewi. Unielewi vipi? Ni kwa sababu ya dini. Hasara kukosa dini sio kuadhibiwa akhera tu, ni pia kuadhibiwa hapa duniani, kukosa furaha. Kukosa dini kunaondoa furaha katika maisha. Mwenyezi Mungu atukubalie na tujalie darasa hii ininufaishe mimi na imnufaishe kila aliyesikia.
Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ibrahim Rashid Mwanyelo, ni mmoja ya vijana wenzangu hapa, ila mimi sina swali, lakini nilikuwa naomba shekhe kuna jambo kidogo atuelezee. Jambo lenyewe ni kuhusu mtoto wa nje ya ndoa. Nilikuwa naomba hii kitu kidogo utufafanulie, utuchambulie, utuwekee hapo na sisi tujue tunafanyaje.
Yani mtoto wa nje ya ndoa ni yupi? Si ndio hivyo? Si mtoto ambaye hajapatikana ndani ya ndoa, si ndio mtoto wa nje ya ndoa? Basi ni mtoto tu ambaye kapatikana bila kufuata ndoa, sheria. Kwani ndoa si ndio kitambulisho cha mume na mke? Namba 2 hiyo tunakwenda, Ndio kitambulisho cha kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Sawa eh? Kitambulisho chake ni kile kitu kinachoitwa iqdu, ndoa. Sawa? Hii ndoa si ndio inazaa watoto? Ili sasa huyu amuite huyu baba, sharti yake kuwe na nini? Ndoa. Kwa sababu ile ndoa kwanza ile aitwe kabla hajaita baba, hao wenyewe wameitana mke na sababu ya kuitana mke na mume ni nini? Ndoa. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye si wa ndoa, huyu si baba yake. Simeeleweka? Kama si baba yake, hana haki ya kumrithi. Sawa eh? Ni mzee wake tu, si baba. Si baba yake, ni mzee tu. Ana haki, anaweza akamlea, kitaka kumlea anamlea, lakini si kwamba yule mtoto ana haki naye. Hilo lieleweke. Watoto wa nje ya ndoa. Lakini hapa sasa yeye kosa lake nini? Hana kosa isipokuwa tu hatambuliki na sheria. Umefahamika? Dunia hii kama hakuna sheria ingekuwa mtihani mkubwa. Tunaelewana eh? Haya, swali lingine.
Sheikh samahani, ungeongeza maana wengine kwenye kuozesha watoto wa ndoa wale baba zao wale ulifafanua wale wanakuwa mawalii.
Mawalimu. Hayo makosa.
Alafu hapo ukisema hana haki kisheria, ungefafanua kwa sheria gani? Maana sheria za kidunia huko
Swali zuri.
wengi wanaangalia.
Hana haki katika sheria ya dini. Na baba ambaye mtoto wake ni wa nje ya ndoa hawezi akawa ni walii wake. Yani yule walii, lakini ni mtoto, yani yule ambaye anatoa ile mamlaka kuoza. Lakini mtoto ni wa nje ya ndoa hana. Ndio sheria inavyosema. Ufupi tu wewe, hiyo hata ukitumia tu akili ni kwamba kwani si hapo asema yule ni mume wake, yule ni mkewe, sio? Kinachokufanya useme hivyo ni nini? Je, akizaliwa mtoto yule ni baba yake, yule ni basi, kinachofanya useme hivyo ni kama hakuna ndoa, yule sio baba yake. Manake huwezi tu kusema tu watu mama watu wanapita sokoni alafu useme yule mama ni mke wa fulani. Haiwezekani bila ndoa, sio? Kwa ndio hivyo hivyo mpaka inaenda mpaka kwa mtoto. Swali moja tu kwenye mada.
Swali moja kwenye mada hizi zilizoongewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Uthman Ramadhani, ni mmoja wa vijana. Mzee, mimi nilikuwa naomba, sijui ni swali au niseme niombe unisaidie kidogo. Hapa uliposema katika ujana ndo muda kuandaa uzee. Kuna muda sisi kama vijana, moja ya changamoto ambayo tunapitia ni kwamba katika huu ujana wetu, katika labda wengine tumeajiriwa, wengine tumejiajiri, lakini riziki unaoipata bado haijafunguka kuiandaa kesho yako. Sasa ni njia ipi ambayo Shehe inshallah utatusaidia sisi vijana tutamkurubia Allah ili mradi tufikie kuandaa uzee wetu? Ni hilo la kwanza.
Kuandaa uzee haina maana tu kwa kuwa na pesa. Umeeleweka eh? Kuandaa uzee ujiepushe na mambo yasiyofaa. Vijana mjiepushe sana na starehe. Maaswi yanakufanya unakuwa mzee ambaye umechoka mno, mzee ambaye una misukosuko mno, mzee ambaye una tabu nyingi. Mara nyingi ukiona wale wazee ambao bado yuko fit, juu yale matokeo ujana tu. Mzee ambaye kachoka choka sana, kama sio maradhi basi ni matokeo ya ujana. Umeeleweka eh? Kwa hiyo cha kuwasaidia ni kurudi sana kwa Mungu. Kwa kama nyusia tulizotoa, mrudi sana kwa Mwenyezi Mungu, mushike sana sheria ya Mungu. Unajua wakati mwingine niwaambie vijana, kuna propaganda ya kwamba mtu alishika dini kapitwa na wakati. Kwenye vijana mnayo sana hiyo. Sio kweli. Kupitwa na wakati, uwe kwenye dini unaweza ukapitwa na wakati, na usiwe kwenye dini pia unaweza ukapitwa na wakati. Ukiwa kwenye dini unaweza ukaendana na wakati, ukiwa nje ya dini pia unaweza ukaendana na wakati. Hii ni dhana ya kwanza ambayo mnatakiwa muifute, kwamba watu wa dini hawajui dunia. Sio kweli. Waweza akawa anaijua dunia ndani nje kuliko yeye, lakini haifati tu wala hataki hiyo habari. La pili, katika vijana, moja ya propaganda kubwa ni kwamba watu wa dini ni watu ambao ukifatafata dini maisha yako yataharibika, utakuwa umechoka, maisha hayo mazuri hivi. Sio kweli, si kweli. Huyo ni mgawanyo tu wa riziki Mungu anatoa. Wakati mwingine mtu wa dini anaweza akawa na maisha mazuri sana, hayo mnayoita mazuri, maisha ya juu kuliko asiyekuwa na dini, ndivyo sivyo? Na wakati mwingine mtu asiyokuwa na dini akawa na maisha yanaonekana ya juu kuliko mtu wa dini. Huu ni mgawanyo tu wa maisha, nyinyi hamjaona. Kwa propaganda kama hii pia isiwatawale kwamba ukiwa mtu wa dini utakuwa mtu wa kuchoka choka kimaisha hivi. Sio kweli. Umefahamu? Si lazima ukiwa mtu wa dini uwe kwamba unamiliki majumba, magari, sio manini, si lazima. Hiyo ni mgawanyo wa Mungu tu. Na si lazima usipokuwa mtu wa dini ukamiliki hayo, ni mgawanyo wa Mwenyezi Mungu. Lakini la tatu, katika vijana, kila kijana anataka aonekane mtoto wa mjini. Yaani naona jitihada nyingi za vijana ni kuonekana mtoto wa mjini, na kuonekana mtoto wa mjini maana yake asionekane mshamba. Na utoto wa mjini ukitazama tafsiri yake ni nini? Ni tabia, kuwa na tabia mbaya. Yaani mtu akiwa na tabia mbaya, kavaa suruali nusu nusu, kichwa kabakiza vinywele vitatu tu vinne juu, anazungumza maneno ya kifedhuli, hivyo eti ndio mtoto wa mjini. Mimi niwaambie, utoto wa mjini ni kuwa na maendeleo na kuwa na ustaarabu katika dini yako, na kuwa na katika dini yako pia na dunia yako upate maendeleo. Sasa naam, hilo limepelekea vijana wengi sana kupotoka. Kwa mfano, mtu anamuiga sasa Huku anamwiga mtu labda wa Ulaya, mwanamuziki mkubwa huko Ulaya mathalan nani? Hebu mtajeni. Nani? Jay-Z. We Jay-Z we mjua? Sasa Jay-Z katika ujana wake, katika dunia yake kakusanya mamilioni ya pesa, umefahamu? Yaani ule wakati wake ujana pia hauchezei, anakusanya kulingana na upande wake aliokuwa nao. Sasa wewe umemwiga Jay-Z kwenye kunyoa viduku tu, Huna hata shilingi moja, eh? Wataka onekane kama Jay-Z, hiyo iko sawa kweli? Kwa hiyo vijana msipotoke. Huu ujana usiwapotoe. Kuwa mtoto wa mjini, yani kwamba mtu ambaye hajakaa ovyo ovyo, hana tabia mbaya, kana yule mshamba. Sio kweli. Sio kweli. Wako wastaarabu kweli kweli na watu wa maana kweli kweli na wanaujua huo mjini kweli kweli, lakini mashehe waliojichunga kweli kweli, wala hawakurubii maasi ya kwa namna yoyote ile. Yani wewe umshindi chochote kuhusiana na habari ya mjini, lakini wamejichunga, wameujua huo mjini, alafu wakaupa talaka tatu. Umefahamu? Mwenyezi Mungu atuwafikishe na sisi. Kwa hiyo vijana sasa niwaombe kwa ambao hawaswali hapa, niwaombe sana kuanzia leo uswali. Sasa kwani nyinyi wanaoswali na wasioswali kwenu watofautiana nini? Hatofautiani. Swali, umuombe Mungu wako. Niwaombe hili la mwanzo katika kikao chetu hiki, msikiti ule usio unajaa Ijumaa tu, huo unajaa katika swala zote, kwa sababu ukiswali hupotezi kitu. Tunakwenda pamoja eh? Na ukiswali yani kwamba jamaa anaswali swali yule si hivi, yanaonekana kama eti ni mtu lokoloko ukiswali. Msiwe hivyo. Kwa leo tuanze mabadiliko ya hii watu waswali. Kuna mji mmoja kule kwetu, ukiwahimiza watu namna hii, wakitoka nje hapa waambia, unajua jamaa kufanya atatufanya wajinga sisi. Ujinga nini? Katuambia tuswali, mkiswali thawabu zote zinamwendea yeye. Amsie mkaambiana hivyo ni uongo kwanza. Hiyo haipo. Malaika, lakini swalini jamani. Swalini, swalini, dunia imefika mwisho hii. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Naomba niwafanyie dua. Mwenyezi Mungu abariki maisha yenu. Ujana huu upite vizuri, na sisi umri wetu upite vizuri. Mungu afungue riziki zenu, awape kazi za maana na vipato vya kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie dunia wenye pesi na akhera wenye pesi. Al-Fatiha. Nahmaduka rabbi wa nusalli wa nusallimu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Nasaluka an tuwaffiqana jami'a bil ijaba, tuhawwina alayna rabbana kulla asir, ya muyassira kulli asir, fa inna taysira al asir alayka amrun yasir. Nasaluka rabbi taysira wal afiyata al mu'afata daima. Nasaluka ya Allah taysira wal afiyata al mu'afata daima. Nasaluka Allahumma ya rabbi taysira wal afiyata al mu'afata daima fi dini wa dunya.